Neno moja kwa wale ambao hawakubaliani na ile ambalo limetokea kwa msanii Nyago Man.
Kwa hiyo kikubwa tu tunakubaliana matokeo na tuwe tuna support yule ambao tunaona huwa ana hatua.
Right.
Tusisupport ambao hawana hatua yoyote. Yaani wote tuwa support.
Yeah.
Kikubwa tuzingatie kwanza yule ambaye ana nafasi sana ya kuonyesha njia ile wengine waonekane.
Right. Yo, mambo vipi, mambo ni aje? Karibu tena kwa mara nyingine. Hii hapa ni Varado Online TV. Bila kusahau sauti ambayo inasikika hapa siku nyingine, Mr. Bardas my name. Ukiniita crush dada yako, lakini pia utakuwa hujakosea. Lakini pia sauti yangu sio ambayo itakayosikika yenyewe. Kuna sauti nyingine hapa ambayo unaona itakayosikika na si mwingine ni Afande Piano, mmoja kati ya madensa ambao mimi nikisema anaweza kachukua nafasi ya pili ama ya tatu hapa kwetu Tanzania, sijakosea nadhani kwa upande wangu mimi binafsi. Sijui kwa upande wako utamweka nafasi gani, lakini kwa upande wangu mimi hapa kwenye moja, mbili, tatu mimi ndo namuweka, au sio bana? Tunaishi naye leo tujue nini nini na kipi ni kipi kutoka kwake, cause long time alikuwa yupo kimya kupitia Varado Online TV. That's why tukamtafuta tupige naye story tujue moja mbili tatu kuhusu yeye. Inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu, inakuwaje?
Fresh. Oya, umepoa.
Kinyonge sana ndugu yangu, leo vibe kidogo sifuri.
Oya, siku nyingi nakutafuta upatikani, sijui kumpotelea wapi siku hizi.
Mimi nipo tu, harakati ndio kidogo zinatufanya tuwe busy.
Au sio bana?
Yeah.
Haujatoka nje hapa.
Bado sijatoka, bado sijatoka.
Right.
Yeah.
Bwana, kuna za chini ya carpet kwanza, kwa kuna ngoma yako very soon inaweza ikatoka. Ile imekaaje kwanza?
So ngoma yangu kaka.
Yeah.
Si tuna kazi naenda South Africa. So ngoma yangu, kuna kazi ya South mimi naishikilia.
Right. Oya. Imekaaje hiyo kwanza?
Hii imekaa kufuatana na ukubwa niliotengeneza kwa hapa.
Right.
Na kwa nje watu wanichukulia mimi vipi.
Oya, connection kwanza unahitaji nijue hapo lipataje, maana kupata connection si jambo rahisi.
Kwanza connections zinakuja kulingana na kazi.
Yeah. Right.
Zinakuja kwanza watu wanakuwa na kucheki kufuatana na kazi unazofanya, kazi zikiwa inafikia, lazima wakucheki, wakiwa na kazi yoyote lazima wakugei kazi.
Right.
Huwa wanaomba tufanye hivi moja mbili tatu inakuwa hivi.
Oya, lugha ambayo mlikuwa mnaongea ilikuwa ni lugha gani na watu wa South Africa?
English yani of course tunaongea Kiingereza.
Mara mwisho kuongea na wewe Kiingereza kilikuwa kipande. Vipi sasa hivi kimeshaanza panda?
Sasa hivi kidogo kidogo, lakini so yani mimi sio mwongeaji sana Kiingereza, yani kidogo kidogo, yani kile cha kuandika sana mara nyingi ndio nakiweza.
Right. Bana, siku mbili tatu nyuma nimeona uliweza kuposti tunzo ambazo uliweza kupokea, sijui ni wapi pale ambapo uliweza kuzipokea. By the way, hongera sana kwanza.
Shukrani sana.
Right. But kwa upande wako ulilichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi nishasemaga kwamba kila tunzo naipataga, aga naiheshimu sana na naiwekea kumbukumbu.
Right. Yeah. Okay.
Yaani kwa moja kati ya vitu ambavyo waga kwangu vinakuja afu naviwekea sehemu yake, yani navitengenezea historia yake ni kama tunzo.
Yeah.
Hiyo ni heshima kubwa ambao kila msanii ambaye anajishughulisha na sanaa akipata lazima iwe kina feel kitu fulani kwamba kumbe mimi ni mtu mwatu, kitu niendelee kupambana.
Yeah. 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 Awesome. Labda nyumbani kuna densa yoyote ambaye wanakushindanisha naye?
Mimi sijapata kujua labda kwa huko walipo wenyewe, sijui wana kompenyeje yani.
Yeah. Yeah. Right. Oya, twende kwenye swala nzima la wasanii wa hapa nyumbani kwanza. Okay? Kwa wewe unahisi ni kitu gani ambacho waongeze ili waweze kufika kule ambapo pengine wewe naye unatarajia kupafike wewe?
Wenyewe waongeze bidii na ubunifu, maana
Yeah.
kama mimi nilipo nahisi ni pakubwa kwa nafasi yangu na nitaendelea kupambana nizidi kuona vingi.
Yeah. Yeah.
So na wenyewe wapambane sana, washike hatua kama na hizi.
Right.
Yeah.
Okay. Juzi juzi bwana kuna msanii fulani ambaye siku za nyuma aliweza kutrend na ngoma yake, moja ya ngoma ambayo alifanya vizuri sana. Nadhani watu wengi walimjua kupitia ngoma hiyo hapo. Lakini jana aliweza kupostiwa na mgombea ubunge, naweza nikasema kwa sasa hivi ni mheshimiwa Baba Levo. Aliweza kupostiwa. Wewe swala lile, wewe kama wewe msanii mwenzie, kwa wewe ulichukuliaje wewe?
Mimi nimpongeze maana ni moja kati ya hatua kubwa, so wote ambao wana hizo nafasi hata kwa wasanii wakubwa, so wote ambao wamepata nafasi ya kuja kuperform, na kwa namna ile tuzidi kumpa macho na kumsupport, maana zile nafasi zinatokea mara moja moja, yani kwa bahati sana.
Right. Yeah. Yeah. Right. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea tujaribu sana kuizingatia.
Right.
Yeah.
Labda kuna wale ambao wanasema pengine amefanya connection janja janja hivi. Wewe kwa wewe uhisi kama hajafanya janja janja ama amefanya janja janja?
Mimi sijui kama kuna janja janja yote inatokea. Yaani unajua ile inatokea kama Kama chance tu kwamba mtu inakuwaje, mtu anakukubali, utakuja mkafanya kazi moja mbili tatu, mipango nini.
Lakini wasanii wengine hawakubaliani na hilo. Wewe kwako wewe unahisi ni kwa nini ambao hawataki kukubaliana na hilo ambalo limetokea?
Sitaki kujua au sitaki kuongea sana kwao, unajua wenyewe ni wao, nisije nikaongea kidogo afu nikachafua wakaanza vingine. Yeah.
Okay. Labda wewe kwa upande wako tutegemee siku moja unaweza kuperform kwenye stage moja na Zuchu au Diamond Platnumz?
Nitegemee hilo maana kwangu ni kama ndoto, yani ni kama ndoto, lakini mimi nahisi ishatokea. Nisha perform stage moja na Nandy, nisha perform stage moja na Billnass. Wasanii wengi nisha perform nao stage moja.
Lakini kwa kundi la Wasafi bado?
Kundi la Wasafi bado kabisa, nisidanganye. Kundi la Wasafi bado kabisa. Yeah.
Labda siku moja ikitokea, okay, mmeperform stage moja na kundi hilo la Wasafi, labda kitu cha kwanza wewe kufanya kitakuwa ni kipi sasa?
Kitu cha kwanza mimi ikitokea imekuwa hivyo, lazima kwanza nizingatie sana kutengeneza kitu. Maana ninapo perform stage moja na watu kama wale, natakiwa utengeneze kitu ambacho hata mwingine akikiona sema, yani kwenye zile siku ambazo zitatoka pale kwamba siku ile siku fulani kuna dogo fulani dance aliua ule, yani hiyo jina liondoke kupitia shughuli hiyo. Ndio kitu ambacho mimi nakuwa sana najibase sana kwa matokeo makubwa kama na
Okay, labda nikuachie nafasi uweze kuambia mashabiki neno lolote kuhusiana na hiyo kazi yako ambao very soon tutegemee pengine unaweza kutoka hiyo ambao umepiga na wa South Africa huko, na neno moja kwa wale ambao hawakubaliani na ile ambalo limetokea kwa msanii Nyago Man.
Mimi nianze kwamba wakubaliani na matokeo. Unajua hii ni kazi. Na kazi ni kama kitu kinakujaga tu na unajikuta unafanya, yani unajikuta kazi inakuja kama chance au sio? Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu chako kikawa kikubwa, lakini kisipokelewe na ukubwa. Ukatengeneza kitu chako yani cha kawaida sana, lakini mapokezi yake yakawa ni makubwa. Kwa hiyo kikubwa tu tunakubaliana na matokeo na tuwe tuna support yule ambao tunaona huwa ana hatua. Tusisupport ambao hawana hatua yoyote. Yani wote tuwa support. Kikubwa tuzingatie kwanza yule ambaye ana nafasi sana ya kuonyesha njia ile wengine waonekane. Ya, na pia watu wengine wakae tu chonjo na platform zangu zote, maana kuna mambo mengi sana yanakuja. Kikubwa hatutaki kukurupuka sana, maana vitu vingine takiwa tuende chini chini kidogo kidogo tu. Ili mradi tufike vizuri, takiwa tuje kidogo kidogo. Kwa hiyo tegemea kazi kubwa kutoka kwangu, kazi tunaziandaa nyingi za tofauti. Yeah.
Bwana, mimi nitamani tuzungumze naye mambo mengi sana, lakini kulingana na time ambayo alionipa, that's why tumeamua tukate hapa. Siku nyingine nitamtafuta tuweze kuzungumza mambo mengi sana. Kuna mambo mengi ambayo ungehitaji kujua kutoka kwake, alianza vipi mpaka kufika hapa. Yote hayo pengine unaweza kuwa unayahitaji. Hii hapa ni Varado Online TV na nilikuwa na AFANDE Piano, nami ni Mr. Baro. See you.